بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Katawfiqi ya mujitu darsi ya marhalatu linsan, safari ya maadamu na kendoka mujitu subhanahu wa ta'ala, wakati mahdudi yayuko duniani, chimaliza wakati mingi yayumo katika kabri, chimaliza wakati yaye takudirkamano na mujitu subhanahu wa ta'ala, na mudaye takingilo ama jannani ama muloni. Insha Allah safari yetu itakuwa inamaliza hapo. Isa chirangalile maadamu baada yaye kwa pitishikile katika dunia marhala mingi pisiro shida dibu kuisha na wantu kuhamata wantu fanya taa fanya jabu njema jabu mbovu kila chintu. Baadie yuko siku ya kondokoa, yuko siku ya kondokoa duniani. Muda maadamu na kondoko yuko lamna mbili, takhpata khatima njema ama takhpata khatima mbovu, waliyadhu billah. Chirangalile tarafu ya muntu upato khatima njema na sababu ze na chadile muntu istiqama kwa inamtia mujitu na kurachandira tosani na kuwa menye taqwa na kuwa mbaramalilla, ndio itamsababisha kwa aina khatima njema na kudirka na kuleta toba daima saa zote na kudaimira taa ya mujitu subhanahu wa ta'ala, na kufanya ruhe tayari kuondoka duniani muda mauti kasa mauti huya ka ghafla, muda utamililo marhaban bil maut, uko tayari kwa aina kuondoka kaenda kama mujitu subhanahu wa ta'ala. Daima jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam faramilo kuwafanya ningi kudhukura mauti, uko tayari na kutayarisha ruhuye na kila jawabu mbovu usababisha suul khatima. Kama mtu kinaenda katika maasia kwa aina kuragisha tauba na kwa aina kupenda dunia kwa aina kiepukana nazo hizo na nakulomba dua chadiro. Hiyo ni mukhtasar ya muntu peto khatima njema. Leo insha Allah taala tutakulangala muntu kupata khatima mbovu wal billah nini usababisho. Kasa Mtume sallallahu alaihi wasallam chiletelela ni rahma na chiletelela kwa sisi na kubarshowa niyo takisababishizo khatima mbovu na ishtakhadirai kwa sisi na kiepukana nazo jisasi kupata salama duniani na akhira kwa sisi na kupata salama. Isa mbele mauti maadamu mudai na kuondoko duniani huwa bas tena marizo kila chintu chetu kile amalize, kama ni sura tukile takenda kujazilizoa na janna, na kama ni mbovu takajazilizoa na mulo waliyadhu billah, na adhabu yake mbele baitamanziliza katika kabrini. Mtume sallallahu alaihi wasallam adieni qabri hizi imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufari niran, ama ni hadaiq za janna tafungulilowa na ama takuwa ni miboholi ama milogani katika milogani ya adhabu waliyadhu billah. Na wantu washitelezo sala zao, wantu wachinendoka unamima, wantu wachihakikisha choro mudao chinaronta chimiramane kuhakikisha izo adhabu alqabri. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile ni katika adhabu alqabri husababisho ya muntu kazi na kutindikanyo wantu islamu na kenda tarakodhi hapa napeleka kabrini itakuwa inamsababishiza kwa aina kuadhiboa. Ama muntu manne hamiri mudaina kunalo chilawandilani kwa zina mlawalawa stete jisi na mpangozi ni jisi nimake na kisalila nayo alistibra'u min albaul, hiyo nayo ni moi katika sababu ya watu waadhiboa kabrini. Na muntu kuragisha sala kabri ni mahala suo mahala sura ka muntu fanyizo amali mbovu, na ni mahala sura nto ka muntu fanyizo amali njema. Kasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hata ingizenye mikono igisi adijisai takhsitrua setrua mpaka mbavuzi za pande ili na pande ili stakila na waliyadhu billah. Kila moi husulowa tayarisha ruhuye na siku kama hiyo, na siku kama hiyo si kule na huya ka ghafla na tukdafukuloa ka ghafla bila awe kwawe na khtaragatila chiwawe tayarishize ruhuyo stie chintu mauti ataicheka ghafla. Mujitu ni rahimu na takurahima na chiwawe, lakini nakinenda kama asia mujitu subhanahu wa ta'ala, basi reptama mara kesho masku ya kabri ya sichina khambilo humkina mikingira ambo wekingira ni huya ka ghafla. Isa tena mauti wiko lamna mbili mauti amma menewe huwa.
Na kufa katika taa ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, hali mu katika taa ya Mujitu takhpata khatima njema. Ama takufa mauti ya umo katika maasiya ya Mujitu subhanahu wa ta'ala takhpata khatima mbovu, mudaina kuondoko safari ya duniani takuondoka jisa mbovu, waliyadhu billah. Nashtakeleza insha Allah sababu gani husababisho muntu kupata khatima mbovu na kisa za wantu wapeto khatima mbovu. Shtakizieleza insha Allah wiki pisiro chereze kisa za wantu pato khatima njema katika wantu wasalilo wona umo katika sala ufilo katika sujuda, wantu wona kufo wona khteko, wantu wona msabihu Mujitu abo wona kwa la ilaha illa Allah ni alama katika alama kwa mtu oyo Mujitu mille radhi na kuondoka duniani hali ye na msabihu Mujitu subhanahu wa ta'ala, ambo hali ye burbushiro na msujudiro Mujitu subhanahu wa ta'ala, akhiri ya safari na kufunga jisio na takhfufulua siku ya kiyama hali yaye jisaye filo. Samuntu sula kurangala kila mara chintu chawe nakfanyo uko tayari kwa nakhfilla iluke chintu icho chiwa ni chiwovu reptama, chiwa ni khamri reptama, chiwa ni maasiya mingine reptama, chiwa ni zina reptama, chiwawe na mkodha muntu reptama, chiwawe ni muntu na kinenda na namima na maneno reptama. Mara wallahi wantu kumaliza kukodha menzi wo ruhu takhmaruka sayuzi karibu chirangala hata katika YouTube ama wala zingine zimo tamona muntu shekhi maskini simemo na kupiga khutba na kupiga khutba ya kupiga khutba nyaziro nyaziro filo nawe mara we na anso Mujitu subhanahu wa ta'ala na kujona mazawantu mbiti na mkodho muntu na mkodho nini kila chintu mara takunyaranyara jisiyo hali we naktafuno na maza Islamu nruo menziwo hayi na kistafuno chimtie Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Hashr hadire ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi wantu mu'minu Mujitu mtieni Mujitu subhanahu wa ta'ala, waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullah, na narangale kila moya ipisizombere na mtie Mujitu subhanahu wa ta'ala, inna Allaha khabirun bima ta'malun. Mujitu nakurangala na kuona kila chintu yani nakfanyo na takhinjaziriza kila chintu yani nakfanyo. Ha numakadiri wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum, siweni kama wantu wamniwero Mujitu subhanahu wa ta'ala waliwero taa ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, nawe takuliwala ruhuyo takuliwalo jawabu ya khairi hufanyi. Wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun, au ndio mafasiki. Mujitu nakuhada basi la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, wantu wa muloni, wantu wanakendo muloni na wantu wakendo jannani hawawi sawa sawa, wantu wapeto khatima njema na wantu wapeto khatima mbovu hawawi sawa sawa. Muntu ondosho duniani na khteko na muntu mudaye na koshowa muntu la mosho uso mzima badirisho nyurusi ambo ionekano khatima mbovu filo chifo chibovu hawawi sawa sawa. Wala takunu la yastawi ashabu an-nari wa ashabu al-janna ashabu al-jannati humul faizun, wantu wanakendo jannani wapeto radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala, au ndio waliwaniro duniani na akhira Mujitu nashfanya nasi min alfaizin. Isa muntu kupata khatima mbovu ni muntu takwaye na kinendo katika hali mbovu na kubasho waktiwe kajawabu za Mujitu haweleli radhi. Matoye mfano na kurangala mifilme miovu, amona kurangala kama ni muke na kurangala wabli jisi ora zao, ambo kama ni mubli na kurangala wake na kurangala mifilme miovu, ambo na kurangala wantu jisi ndirani nakutumira matoye jisambuvu mashikiro na kasiriza jawabu za ghiba za hamasho na namima na kaso mikono na kudara wanashikia wantu ka haramu nambona kama ni muke na kudara wabli ka haramu milu na kenda mahala ka haramu kama na kubora kama ni ghishi kama ni ije limile nakoda wanafakhi zisawe takinenzo kwawe na kinendo kandila mbovu iwa mishowo ni mbovu dirka lete toba tasa Mujitu subhanahu wa ta'ala khutumira malaika kwa aina khutara ruhu na mudawe takwateta ruhu takuromba kabilo tashkhadara ukabililowi walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, muntu ajara ichingila ukabililowi hata dakika moja kudirka maadamu isa kaujihupatu.
Khatima mbovu ni muntu na kinendo katika minendo mbovu, waliyadhu billah. Na alama za muntu petu khatima mbovu takuona na tawanazuoni wengine wadhukurile hadire mudaye huyo wakati waye nakhtaloa ruhu shahada himlawi, shahada himlawi, waliyadhu billah. Mfano moi shekhi moi resele mfano hadire tara baldi ntano tara moi tira iziwa, moi tira mai, moi tira uki, moi tira yawe nasulo tira khamri mfano isashtara spunyo chishtira katika khamri chimira itakulawa khamri, chishtara spunyo chingine chitira katika iziwa chimira itakulawa iziwa, chitira katika uki chimira itakulawa uki, chitira katika mazi chimira itakulawa mazi, mai chimira takula mai. Yave takhtuna qalbi iyi ni yave takhtiro mudau itakumirruwa inakhtido ruhu malakul mauti inakukallu na ruhu inakulauka adibu hapo tena iyo iwalimo katika qalbi iyo ndio itakula undirani. Chiwawe aliko chimsabiha mujitu zaidi itakulawa tasbihi, chiwawe chimdhukura mujitu zaidi itakulawa la ilaha illa Allah, lakini chiwawe aliko baidi na mujitu subhanahu wa ta'ala wakati oyo takiza kwa la ilaha illa Allah itakhwelela dibu kwa la ilaha illa Allah. Moi katika wanazioni wakulu katika chuo cha dile moi katika wantu ambila wakati wa mauti jisi na kulaqinowa kabilo hada la ilaha illa Allah hadire itakuninfanimi la ilaha illa Allah mi walikuwa ntakisalla mi walikuwa ntakifanya isma jabo ya khairi itakunifani mi nakunsaidani mi la ilaha illa Allah. Allahu akbar. Mujitu hadire fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla. Ha hadire madamu lasire sala kidhiba jibele karkandila zina Abul Jahali rashizo naye hali ni mbovu, waliyadhu billah. Moi katika wanazioni wengine chinakhtomora kisa kama izia madamu mukhtalil ibra so kasa khtira katika ishkuru ikhtomora yingine kulla mukhtalil ibra kwaye nakhtumikila kwaye nakhtayarisha ruhuye kudirkamana na mujitu subhanahu wa ta'ala. Dini ilesela isikhudirke ghafla kwawe na kililowa numaki kwa sisi waliko chinakukomeza jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mujitu subhanahu wa ta'ala amurilo chinakukomeza ruhu zitu na kukumbusha ruhu ya na nakukumbusha kila nakkaso insha Allah na kila takkaso jabu za khairi kama izia namkomeze menziwe insha Allah asa mujitu nasi kichokora na khatima mbovu na kishpa khatima njema insha Allah ta'ala. Moi katika wanaziwoni waliko wakati wa muntu hali ya mauti hadire mingililo na kulaqinu la ilaha illa Allah hadire kabilo la hada la ilaha illa Allah hadire kwaye ana kafirun bila ilaha illa Allah hadire misamini bala ilaha illa Allah la ilaha illa Allah jawabuze hadire file hali uko hali iyo filo kakhsani numake uziza ahliye uziza mudawa uziza hadire ukazie chidaimira khamri na muntu chidaimiro chintu cha mujitu subhanahu wa ta'ala harimiro na mtumewe takhpatai qima na shahada ya la ilaha illa Allah kakhsa mtume sallallahu alaihi wasallam adile man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna hadire kwaye muntu takhpata sharafu ya la ilaha illa Allah kwaye muntu kama oya nakenda jannani. Isa manachuoni kama oya hadire tiani madhambi kakhsani ndiyo yamsababishizo muntu kama uya kufurila la ilaha illa Allah wakati wa ruhu inamlawo. Tahadhare chiwawe na kulangala zintu ziwovu tahadhara neema ya mato mujitu khupele ukadira khtara nuko radhi mudawe jisi firo kwayo itv kwa apo wena kulangalo zintu ziwovu ruhu igulazile lakini watu ile we mijitu yawe chilangalo tuko radhi lakini mazaka khsana khtiyo wantu mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye nakuono khsani tunakhtia uko radhi kwawe nakhudhu wantu jisiyo ruhu nakhulawa jisiyo chimtie mujitu subhanahu wa ta'ala uko radhi chiwawe sala zuhusalli takhpelikuwa jisiyo malakul maut khupe ile khutete nakhpelikuwa mbele za mujitu subhanahu wa ta'ala khupelo neema lamna kalamuna kwawe enzele bene hali tariku salati inakhulindro mulo karka qabriyo itakhwelo minza qabrizo takhsetro setrowa takhpishua chimaliza na akhira zinakhulindro adhabu lamna kalamuna karka jahim takingiro ha kwa chiwawe wele muntu ragisho sala uterezo sala ha fawailun lilmusallin logani adhabu ndawantu wajhu sallu alladhina hum an salatihim sahun washterezo tachidadharata kiqimisha sala yao tachidadharata kudora wakati wa sala Tunachidadharata khushu'u zao katika sala wachi khabar dari ni kama munafiki idha qamu ila salati qamu kusala mujitu diro wachisimama katika sala ni kama nakulazimishwa hawapendi kwa apo wanasimama makaslani la yadhkuruna Allah illa qalila hata mdhukuri mujitu humdhukura shkhadara ambo hata mdhukuri taqalbia tayiko hapo ni kama mtu kulazimishwa wal billah. Sasa tena moi chinakhtomora kisa hizi ningi kaksa wantu wanatalile ibra kasa hutallo ibra ni muntu mtiye mujitu subhanahu wa ta'ala na muntu tundila mbovu kudirka kuruda katika ndila ya khairi sende kadirkilo apo ruhu yake mlawa hali mbovu wal iyadhu billah. Na yamina kwa hado mara kesho maskum kina khilila mara baada saa moitu wenawe na kinendra nazo palani kaenda kufanya maasiya na palani kaenda kufanya jisi ambona kinenda bila hijabu umtii mujitu subhanahu wa ta'ala ambo husalli ambo nakufanya maasiya mujitu wal radhi mara iwa kuwawe baada saa moto malakul maut na khilila takwai haliyo uko tayari kudirkilo hali yo uko tayari kuzolojisio kwawe na kenda mbele za mujitu subhanahu wa ta'ala maisha duniani angamize na akhira na kenda khangamikira uko tayari. Isa manachuoni kama uya adire waliko muntu moi kazi menzawe na chadire menza movu kupeleka mahala mbovu. Isa adire kazi shikalanta na muntu chidaimo na muntu chino khamri mara nyingi. Isa tena adire mudaye imililo sakaratul mauti na uko katika hali ya mauti moi mililo muntu mililo mambile hada la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah menza na mambila la hada la ilaha illa Allah mambile chilatile mijawabu la ilaha illa Allah na khamri hiyo ya akhi nami nesha bumoi ya hali kwa hali hiyo limlazie ruhuye na kwa amaso mujitu na kwa hadani kwami mpa iyo khamri ni maanse mujitu kilma za akhiri itakuwai sawa sawa yena muntu firu hali na msujudiru mujitu subhanahu wa ta'ala na muntu na kwa hado mpa khamri mi nenda ni maanse za mujitu wal iyadhu billah qabl bi ikisetrowa hulawa chintu chwalmondanike la yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna wantu wa jannani na wantu wa muloni hawawi sawa na wantu wenye wapetu khatima njema na khatima mbovu hawawi sawa. Mujitu nashfanya wantu watakhpatu khatima njema insha Allah taala. Ndio mujitu subhanahu wa ta'ala hadiri yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit mujitu wathibita humpa muntu yo qawlu thabiti fi alhayati dunya kakumtia mujitu subhanahu wa ta'ala kufa ka shahada kabrini kako kwawe na kujiba masuali yawe na kuzoa jisawe na kuzoa malaika wako na kusaido amali njema ina kusaida kwawe wali kushikamana na mujitu subhanahu wa ta'ala duniani na akhira takpata nuru za mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa fil akhirah hadi yudillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Wa antum mushriki wa antum mtimtia mujitu subhanahu wa ta'ala mujitu takwaharika na mujitu fanya yaye nakhsulu subhanahu wa ta'ala. Isa tena muntu takhpatai khatima njema chiwaye walikuwa ghafilishile na dhikri ya mujitu subhanahu wa ta'ala qalbie ambila we muntu humdhukuru mujitu mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tomero hadi na mfano wa mtu amdhukuri mujitu limile halimdhukuri mujitu ni kama mfano wa hayy na maiti ni kama ijintu maiti tu hamdhukuri mujitu subhanahu wa ta'ala hamshukuri mujitu subhanahu wa ta'ala harombi dua kwa mujitu subhanahu wa ta'ala qalbi mashghuli tu hamdhukuri mujitu takhbatai hadia muntu mmovu kama oya takhpatai hadia yaikwa nakhpata khatima njema muntu nakurashu hawa ya nafsiye takhpatai khatima njema muntu ni baidi na mujitu subhanahu wa ta'ala hasalli wakati ka wakati we ambo ni muntu ni islamu lakini hasalli ni muntu islamu hijabu havali ni muntu islamu wanafakhi halati ni muntu islamu ghishi na kubola halati takhpatai khatima njema mipesa na kuarurishika halali na haramu takenda kiafanyai iwe chiwawe kesho ketu kudaharatuwa na wantu wena kenda kutukura mzigowe kwawe na kuelela adhabu chiwawe shishe chintu chawe na iwo ni haramu reptama nacho sikuelele sababu yawe kiingira katika mulo waliyadhu billah. Na itakuwai takhpatai hadia ya khatima njema muntu limile nilkavu Na kumdhukura Mujitu subhanahu wa ta'ala. Itakuwai sawa muntu limile meimai saa zote shishe tasbihi na mdhukura Mujitu, Ayatul Kursi 10,000, sali za Mtume kila munti 1000, la ilaha illa Allah 1000, astaghfirullah na kila munti mara 100, namsali la Mtume, qul huwa Allah nakusoma qadri kadha, sala za sunna zinamlata, sala za jamaa zinamlata, mahala Mujitu mamurilo Mujitu nampata hapo, na mahala Mujitu mrebero chiza kuonekana na kuonekana kama mahali kama hizo ya oyo ndiyo takpatu khatima njema. Lakini chiwawe mahala Mujitu khurebero tu uko na mahala Mujitu khufaramilo misikitini na mahala njema tunakupatikana limilo alfaramila kwawe na maabudira Mujitu linakodha wanafakhi linafanya jabu mbovu umri wa mzima weteteteleze duniani takulomba kabililuwa hata dakhamoyo kabililowi takuondoka hali we dhulishiro duniani na akhira inakulindo adhabu waliyadhu billah. Muntu shughulishizo ruhuye na maasiya ya Mujitu subhanahu wa ta'ala inamninda suul khatima, khatima mbovu waliyadhu billah. Mara takufa bila shahada. Dirka rudaka Mujitu subhanahu wa ta'ala, dirka lete toba, dirka mtie Mujitu, dirka baramalilla, dirka fanya mudawama katika taa ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, dirka kwawe na kukumbuka mauti kila mara kwa huyo ka ghafla tayarisha ruhuyo na muntu jisai hali ya ichi insho ndiyo hali ya itakufo chiwawe chimdhukura Mujitu kawingi chidadharata uko katika Qur'ani fanya jabu za khair kila chintu takhpata khatima njema. Kama mfano Sidina Uthmani radhiyallahu anhu ardah, walikuwa ni muntu sahibu alquran azote ndiye ijamiishizo katika sahaba, jamiishizo ile si Qur'ani ile sanyishizo na chidaimila saumu mudaye na kufo Mujitu mpele husnul khatima, pete husnul khatima file hali ya nakhsomo Qur'ani ma waliko ublela bishila yena khsomo Qur'ani mazi potele katika ilu ya Qur'ani na itamlawila shahidi mbele za Mujitu file hali ya nakhfungo na kendo mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala funzilo mimbaye kandala na oni khasa kumera radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala itakuwai sawa sawa na muntu inshizo katika mikhamri, inshizo katika milimbo, inshizo katika mikuvuta mijawabu miovu miovu, inshizo matoya na kulangalo zintu ziwovu, inshizo na kulangala mijawabu miovu ntanamtia Mujitu subhanahu wa ta'ala yena kujera wanadamu yehutia wanadamu kumona kwa yena kufanya jabu hizo, lakini Mujitu subhanahu wa ta'ala tanamtia na muntu na kudhulmu ruhu ye na kudhulmu na wantu na oyo na lindre kwa ye takhpata khatima mbovu waliyadhu billah. Isa sababu gani za muntu kupata khatima mbovu? Chadire ni sababu sababisho muntu kufanya kupata khatima njema chizilata hizo ndizo takupata khatima mbovu. Chiwawe mtii Mujitu takupata khatima mbovu, chiwawe tuna istiqama katika amali nakhsala mara nakulata sala mara tunakujali sala tunamtia Mujitu na itakupata khatima mbovu. Chiwawe ni muntu hubara mililla, ni muntu daimila wanafakhi na kuinshaka wanafakhi na kudhulma wantu takupata khatima mbovu. Chiwawe ni muntu nakufanya midhambi tunakujali na tunakuleta toba takupata khatima mbovu. Chiwawe tunakudaimira taa ya Mujitu subhanahu wa ta'ala khatima itakuwa ni mbovu. Chiwawe khusi chintu bana kuinsha duniani tunamtia Mujitu subhanahu wa ta'ala, tunafikirila mauti, tunafikirila minza za kabri, tunafikirila mahala hiyo kwa takhsima mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala takupata khatima mbovu. Kakhsani takuumu karka laghwi na ghurafati na lahwi na za dunia takudirki lojisio takhpelekuwa kuwawe chiwawe na kuragisha tauba nakpenda dunia qalbi imo mahaba ya dunia, lakini liwere akhira na kubasha na dunia takhtoa na akhira takhtoa takhpata khatima mbovu wal billah. Isa tena na muntu chiadile na katika sababu zingine chiwawe i'tiqadi yako ni mbovu, i'tiqadi mbovu nayo takhpata khatima mbovu. Chiwawe hipenda dunia shikamene na dunia tu akhira nzima ikhushughulishize na dunia hii dunia ikhushughulishize na akhira ikhushughulishize na sala ikhushughulishize jabu za khairi takpata khatima mbovu. Mujitu subhanahu wa ta'ala adile ya ayuha alladhina amanu, eni wantu ni mamino Mujitu subhanahu wa ta'ala, la tulhikum isinshughulisheni amwalukum mali yinu wala auladukum an dhikrillah, Na wana winu wasinshughulishe na kulata dhikri za mujitu. Takuona wantu mara kazi ndio imragishizo ambo kakhsa kazi na kulata sala ambo kakhsai na wana skola takula tasara takfaka takwatala wana takula tasara takfanya jisi takula tasara na kana merlamana iye takula tasara kasamana min dafarishiza masku na kulata sala ya fijiri. Isinshughulishe kakhsa hao ni majaribu tu duniani. Innama amwalukum wa auladukum fitna, ni majaribu kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadire wa man yaf'al dhalika, Mujitu hadire muntu takshughulisho na maliye na kazi ze na dunia na wanawe, faulaika humul khasirun, au ndio khasarete duniani na akhira hawapati radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena na muntu kwaye na kudadharata katika istiqama na ndira tosani kwaye husababisho muntu kupata khatima mbovu ni al-israru ala al-maasi, kwaye muntu na kudaimila katika maasia shikamene hali nzima iba maisha ye na kinenda na kinenda na kufikirila bakwaye kwa sikuta kuondokoa tana kudirka bakuleta toba. Moi katika wanazioni hadire Imam Ibn Kathir rahmatullahi alayhi hadire dhambi na maasiya na shahawati adire humdhulisha menewe wakati wa mauti. Midhambi chikhwela mingi, mimaasiya chikhwela mingi, chiwawera shize shahwa za dunia tu, raha za dunia, adire menewe hudhulika wakati wa mauti. Hadire ni jisa shaitani mpotezo huwa takuwa dhulishire izo maasiya ayo na sababu ya imani kwa dhaifu, hadire takuwa dhulishire hadire kakhsa na sababu ya muntu kuwa nakupata khatima mbovu ni kuwa ni kuwaye maana dhahiri yake na kuonoa kuwaye ni muntu msura, lakini batini yake nakufanya zintu ka shirki ambao nakufanya karia na konyeza watu ria, hiyo ndio shirki. Nakufanya muntu chimona jisi tamona kwaye ni muntu msura, lakini dhahiri yake tu ni msura, batini yake kalbini kake ni mbovu, na oyo hupata khatima mbovu. Kasani muntu msura husulowa kwaye ndani yake na ndirani kwayo ni sawa, kaksa kaulize zaye na kodero na amalize zinarashimanye so kwa hada jabu moi ye naye kufanya jawabu ya pili. Na mauti husulowa kudadharata muntu tasaye ku toba kudadharata tasa mauti khilila na shaitani kumepuka. Mujitu adile simabudireni shaitani takinpoteza na katika suratul Hashr, kamathali shaitani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka. Shaitani takupoteza poteza poteza kupeleka ndia mpaka za kuanza Mujitu subhanahu wa ta'ala numakishfanya jabu hizo takhamba mikhepushire inni akhafu Allah rabbal alamin. Kina mnaomba Mujitu subhanahu wa ta'ala kichonyeza jawabu ya haki chirashe na kichonyeza jawabu ya batili mbovu chiretame nayo nashfanya wantu kasujabu njema hurasho na jabu mbovu shikasa huretamo nayo. Mujitu nashpa husnul khatima, mujitu nashfanya kilma ya akhir ya maisha yetu la ilaha illa Allah, mujitu nashtara ruhu zetu hali sisi namtii'u mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu nashfanya Allahumma ij'al khaira a'malina khawatimaha, khairi amali zetu mujitu nashfanya ije khatima yetu, wa khairu a'marina umri witu akhiraha, umri witu je khairi zaidi inayo akhiri kasema damu iyo akhiri ndio urangalua chiwawe kandra chidadhara tashfanya makela sile filewe na kunu mikhamri nafanya mizina pete khatima mbovu. Wa khairu ayamina yawma nalqaka ya Allah, yawma nalqaka fihi nas khair ya siku zetu inawe ni siku asisi takudirka mono mujitu subhanahu wa ta'ala, takuwa mujitu chwelo radhi takamilowa irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah ya ayatuha an-nafsu al-mutma'inna, nafsi tuzilona dhikri za mujitu na taa ya mujitu imtii ya mujitu, irji'i ila rabbiki rudaka mujitu subhanahu wa ta'ala radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi, ingila hali peto radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala na ya mujitu takufanyilizo takuridhikira. Fadkhuli fi ibadi, ingila katika watana wa wema, wadkhuli jannati, ingila katika janna enra dirkamana na mtume na masahaba na watu wema insha Allah. Mujitu nashfanya katika watu ao. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.